Ehe.
Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Sarah Kamikaze, alafu kuna Konde huyo, sijui Konde, Juma Jux, watano tu wanatosha.
Ehe. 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 Konde Boy. Jux. Siwezi kudanganya kiukweli, Diamond.
Mpaka leo hii Nasibu na Wema bado itakuwa hivyo.
Mimi ndio mwanamke pekee aliyetaka kuniletea mahari, aliyetaka kuniletea posa.
Ehe.
Tena nakumbuka Mama Dangote.
Na neno penzi ni kitu ambacho kinaweza kikakupa furaha maishani mwako kwa yule ambaye unampenda na kwa yule ambaye unamthamini kwa namna moja ama nyingine, unamtunza na kumjali yule ambaye umpendaye. Na penzi vile vile likigeuka kwa namna moja ama nyingine, tunaweza tukasema hasara ya mapenzi linaweza likakupa huzuni maishani mwako, ukashindwa kuelewana ndugu jamaa na marafiki zako, ukakosa hata hamu ya kula kwa namna moja ama nyingine kwa sababu tu ya mapenzi. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utajipatia update mbalimbali, information mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, hususan ma celebrity wetu hapa wakina Diamond Platnumz, Harmonize, pia Alikiba bila kumsahau, na pia updated za michezo zinazoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, na bila kusahau katika nchi ya Ulaya kule ambapo wanatoka wachezaji wakubwa kama vile Messi, Cristiano Ronaldo. Bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na nimeamua nikusogezee kwa hivi sasa, bwana, alifichiki pembe la ng'ombe, Waswahili hivyo walisema, alifichiki penzi ambalo umeamua kumuonyesha yule ambaye unampenda. Penzi ni kama kikohozi, kukificha ukiwezi lazima tu utakohoa, utakibana, lakini at the end of the day lazima utabanja kwa namna moja ama nyingine. Bwana, kitu ambacho leo nimeamua kukuletea na nimekuandalia na ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na aliyekuwa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Huyu ni msanii mkubwa na namba moja katika nchi ya Afrika na katika nchi ya Tanzania tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakionyesha, na hivi sasa tunajua Diamond Platnumz wote yupo katika nchi ya Marekani kule ambapo ameenda kufanya ziara yake ya show zake mbalimbali, na tunaona kesho tarehe 20 anaenda kufanya show yake kubwa sana katika nchi ya Dubai. Bwana Diamond Platnumz kiukweli ni msanii namba moja na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game nzima ya Bongo Flava. Bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni ile baada ya Wema Sepetu kuonekana akikiri wazi Diamond Platnumz ndiye mwanaume ambaye kiukweli anatokea kumpenda na ametokea kumkubali sana, kitu ambacho watu wengi sana wamekishangaa hichi, na ni interview moja alikuwa anafanyiwa na station ambayo sitaitaja majina yake, lakini Wema Sepetu alionekana na kukiri Diamond Platnumz ilifikia wakati alikuwa ameandaa kutoa mahari kwa ajili ya Wema Sepetu, na kadhihirisha kuwa Mama Dangote alikuwa anaisubiria hiyo mahari kwa namna moja ama nyingine, hiyo mahari ambayo mwanaye ataitoa kwa Wema Sepetu. Bwana, mapenzi ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz ni ngumu sana kuyatenganisha, ni kama vile kutenganisha kati ya pua na mdomo kwenye kichwa bana, ni ngumu sana. Kati ya ndevu na kidevu pia ni ngumu sana. Kati ya pete na kidole kuvitenganisha huwa vina take time sana. Bwana Diamond Platnumz na Wema Sepetu ni penzi ambalo kiukweli halifichiki. Hii ni kutokana na kwamba kulianza kuzuka ama kuwa na minong'ono mbalimbali ama kuwa na misemo mbalimbali kutokana na kwamba Diamond Platnumz alifanya kuachia nyimbo yake mpya, nyimbo ya Naanzaje. Maana nyimbo ya Naanzaje ilikuwa na maneno mengi kede kede, na ilikuwa inazungumzia maisha fulani hivi ya mwanakaka ambaye alikuwa na mpenzi wake ambaye kiukweli alikuwa anamkubali sana kinoma noma, na alikuwa anatamani sana kufika naye mbali. Bwana, nyimbo ya Naanzaje ilizua gumzo pale ambapo video yake ilivyoachiliwa na Diamond Platnumz na kuamua kwenda kwenye Instagram yake kule na kufafanua kuhusiana na nyimbo Anaanzaje, na pia hapo aliamua kumtaja mlimbwende huyu Wema Sepetu na kusema kipindi hicho anarekodi nyimbo Anaanzaje Kulikuwa kuna mishemishe nyingi sana zikihusiana na Wema Sepetu na kukiri kwamba kipindi kile alikuwa kwenye mahaba mazito, alikuwa kwenye penzi zito na mlimbwende huyu Wema Sepetu. Ilifikia kipindi alikuwa hadi anagoma kula, alikuwa hadi anagoma kwenda kuingiza hela, yani nikimaanisha kwenda kufanya show, alikuwa anakataa, na hata pia kuenda katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya show zake kubwa. Diamond Platnumz alikuwa anakataa kutokana na kwamba alikuwa anamkubali sana Wema Sepetu na alikuwa penzi lilikuwa limekolea kubwa sana. Hii ndo sababu kubwa ambayo inasababisha moja kwa moja Diamond Platnumz kusemekana kwamba amerudiana na Wema Sepetu, na tumeona tokea kipindi hicho video hiyo Anaanzaje ilivyotolewa imekuwa na bless kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa inafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, na mpaka sasa hivi tunavyosema sasa hivi hapa ni nyimbo ambayo inashika trend namba 1 na nyimbo ambayo ina viewers kama milioni 10 hivi kwenye mtandao wa YouTube. Kiukweli nyimbo ya Diamond Platnumz imepokelewa vizuri sana. Hii tunaweza tukasema pia blessings za Wema Sepetu kwenye nyimbo ya Anaanzaje ilikuwa kubwa sana, na Diamond Platnumz anakiri na kusema kwamba Wema Sepetu kiukweli alikuwa anamkubali kinoma noma, alikuwa anampenda sana, na mamake Diamond Platnumz pia mwanamke ambaye alikuwa anamkubali ukiwaachanisha Hawa Zari pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Zedona, mwanamke ambaye alikuwa anampenda na mwanamke ambaye alikuwa rafiki yake sana ni Wema Sepetu bana. Ni bless kubwa sana kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa Wema Sepetu alikuwa anamkubali kinoma noma na alikuwa anampenda sana, kitu ambacho kiukweli hata Wema Sepetu amekiri hicho na kusema kwamba mama Diamond Platnumz, mama Dangote huyu alikuwa anamkubali kinoma noma mwanae Diamond Platnumz pamoja na yeye mwenyewe Wema Sepetu alikuwa anatamani sana kuolewa ama kutolewa mahari na Diamond Platnumz. Bwana, ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz kuonekana amerudiana na Wema Sepetu. No swali ambalo wengi tunajiuliza na ni ukweli Diamond Platnumz kwa hivi sasa ameamua kurudiana tena na Wema Sepetu. Ni kitendo ambacho kiukweli watu wengi sana walikuwa wana wish kurudiana na yule mtu ambaye walikuwa wanampenda, na imetufundisha kitu kwamba ukigombana na mtu ama ukiachana na mtu usiachana naye kibifu ama usigombana naye sana bwana. Saa zingine huwezi jua Mungu anakuepusha na nini, Mungu anakuandalia kitu gani mbele ya maisha yako. Saa zingine ni bora kukubali kuachana na mtu, ni bora kukubali kushindwa. Huwezi jua Mwenyezi Mungu anakupangia nini huko mbeleni. Bwana, ndo kilichomkuta Wema Sepetu, aliamua kukausha baada ya kuamua kuachana na Diamond Platnumz miaka kadhaa nyuma, nazungumzia miaka 6-7 hivi baada ya kuachana na superstar huyu wa Tanzania Diamond Platnumz aka Baba Tifa aka Baba Nilan aka Diamond Platnumz mnyama mwenyewe aliamua kuachana naye peace kabisa, fresh kabisa. Lakini tunaona kwa sasa hivi penzi limerudi tena upya, na kinachoendelea sasa hivi ni burudani tu, ni kuonyesha kwamba watu hawa wamerudiana upya, na kinachoendelea ni kutuonyesha mapenzi yao dhahiri shairi, tunawazidi kuyaona. Bana, Wema Sepetu kwa Diamond Platnumz hajawahi kuchomoka na hajawahi kuondoka, na kuhakikishia hilo. Na Diamond Platnumz kwa Wema Sepetu hajawahi kuchomoka, ni tamaa tu za ujana, lakini kwa Wema Sepetu hawezi kuondoka bana. Wema Sepetu ni pisi kali, watoto wa mjini wanavyodai hivyo, wanavyosema hivyo. Na mimi kiharaka haraka unaweza ukaniambia hivyo na nikampa credit zangu Wema Sepetu kwa kile ambacho anacho, okay, kwenye uzuri wake ni bonge moja la mwanamke na ni mwanamke ambaye anajielewa kinoma noma. Ndio maana Diamond Platnumz ameamua kurudiana naye tena upya. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Thanks for your time, asante kwa kunisikiliza. Big up yourself.